Karibu na wewe Mungu wangu, nikukaribie.
Agosti ya 21, 2024, Mwanakwetu akiwa anashiriki mazishi ya Baba Askofu mstaafu Joseph Jali wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania huko Lushoto, Tanga. Katika ibada hii ya mazishi alishangazwa na mambo kadhaa ambayo leo hii ndiyo yanajenga makala ya Mwanakwetu. Je, mambo hayo ni yapi? Mojawapo ni uwepo wa maaskofu wawili, mmoja wa Dayosisi ya Pare ya KKKT na Dayosisi ya Mwanga ya KKKT, na alipofuatilia alibaini haya. Dayosisi ya Mwanga ilizaliwa kutoka Dayosisi ya Pare ikiwa ni dayosisi ya 25 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Dayosisi hii ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Askofu Dr. Frederick Shoo mnamo Novemba 6, 2016, ikiwa imeanza na jumla ya washirika 26,000 ambao walikuwa wakitunzwa na sharika 21 na mitaa 66 katika sharika pamoja na mitaa mingine kuongezeka. Mara baada ya dayosisi ya Mwanga kuzaliwa, askofu mwanzilishi Mchungaji Chediel Elinaza Sendoro aliwekwa wakfu na kuanza majukumu yake ya kazi siku hiyo hiyo. Historia ya Kanisa la Kiinjili katika ukanda wa Pare au Vwasu inakumbusha kuwa Ukristo ulianza mwishoni mwa karne ya 19 baada ya wamishonari wa Kijerumani kutoka chama cha misioni cha Kilutheri cha Leipzig, yani Leipzig Lutheran Missionary Society, walipofika na kuanzisha kituo kikuu cha kwanza cha mishoni Shingatini Ugweno, na mishonari wa kwanza alikuwa ni Mchungaji Hans Fusha ambaye Wapare walimuita Bwana Fukuza, akitokea kituo cha misheni cha Mamba huko Uchagani. Alifika Shingatini akasimika hema la kwanza katika ardhi ya Pare Julai 11, 1900. Bwana Fukuza pamoja na kufundisha neno la Mungu alianzisha shule ya chekechea iliyolenga KK3, yani K ya kusoma, K kuandika na K kuhesabu. Bwana Fukuza pia alianzisha huduma ya utabibu katika zahanati, alitengeneza barabara, alifundisha masuala ya kilimo cha kisasa pamoja na biashara, usafi na maendeleo ya jamii. Kutokana na juhudi zake, Missionary Fukuza na wenzake, kwa jinsi wenyeji walivyowapokea kwa ukarimu wa mishonari hawa, neno la Mungu pamoja na maendeleo vilichanua vizuri na kuenea Pare yote. Kwa hakika historia inadokeza pia waumini wa Kilutheri wa kwanza ni sehemu kubwa ya utajiri wa historia ndefu ya ukuaji wa mabadiliko ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kutoka mwanzo mdogo kama kituo cha misheni cha Shingatini na kuwa sehemu ya kanisa hilo la Kiinjili la Kilutheri Tanganyika. Mnamo mwaka 1937 fungamano la makanisa ya Kilutheri Tanganyika na mwaka 1938 Dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT na mwaka 1963 na KKKT Dayosisi ya Pare ilizaliwa, na mwaka 1975 kutoka KKKT Dayosisi ya Kaskazini na hatimaye KKKT Dayosisi ya Mwanga ilizaliwa kutoka KKKT Dayosisi ya Pare mwaka ule wa 2016.
Msibani, na hii ni Agosti 21, 2024 hapo Lushoto mkoani Tanga. Na jambo la pili ambalo lilimshangaza Mwanakwetu ni jina la baba askofu wa dayosisi ya Mwanga, Mchungaji Chedieli Elinaza Sendoro. Kwa hakika Mwanakwetu alitambua kuwa Askofu Chedieli ni mtoto wa askofu mstaafu wa dayosisi ya Mashariki na Pwani KKKT na mkuu wa kanisa hilo mstaafu. Mwanakwetu akiwa hapo kanisani siku hiyo alimkumbuka mwanachuo aliyesoma naye chuo kikuu cha Tumaini Iringa mwaka ule 2005 shahada ya kwanza ya teolojia akiwa na ubini wa Sendoro, wenzake wakimwita Mchungaji Sendoro, akitokea Dar es Salaam. Mwanakwetu katika hili alimtafuta Aileen Mkini ambaye ni PhD, ambaye wakati huo alikuwa ni msajili wa chuo kikuu cha Tumaini Iringa, ambaye alikuwa mtu mmoja makini sana, mchapakazi sana, akifanya kazi kwa moyo wote na kuyasimamia maadili ya Kikristo kwa wanachuo wote bila ubaguzi. Hapo hapo Dr. Mkini alijibu haya: yule Sendoro aliyesoma Tumaini Iringa enzi zile, enzi zenu, ni mchungaji kweli, ni mtoto wa baba Askofu Elinaza Sendoro kweli, lakini jina lake ni Daniel Elinaza Sendoro, na ni kweli watu wengi wanamchanganya na Askofu Chedieli Sendoro. Hawa ni kaka na mdogo wake, japokuwa wote ni wachungaji, lakini Daniel yupo dayosisi ya Mashariki na Pwani na Chedieli dayosisi ya Mwanga. Hapo ndipo Mwanakwetu akabaini kuwa yule askofu ni Chedieli na sio mchungaji Daniel. Katika msiba wa baba askofu mstaafu Jali, Mwanakwetu alishangazwa na jambo lingine ambalo alimuona kaka yake wa siku nyingi sana sasa akifahamika kama mchungaji kiongozi wa kanisa kuu la Azania Front Charles Mzinga, ambaye alisoma na Mwanakwetu pale Tambaza Sekondari kati ya mwaka 1990 na mwaka 1993 na baadaye kusoma naye pamoja chuo kikuu cha Tumaini Iringa, ambapo mchungaji Mzinga akisoma shahada ya kwanza ya teolojia naye Mwanakwetu akisoma shahada ya kwanza ya sanaa ya habari. Mwanakwetu akakumbuka hili. Charles Mzinga akiwa anasoma Tambaza alikuwa ni kiongozi wa skauti, akisimamia kambi ya skauti shuleni. Alikuwa ni kijana mmoja mweupe sana, mwenye nguvu, mwenye mwili mkubwa uliojengeka, akisaidia mno wanafunzi wadogo tusionewe, akiwamo Mwanakwetu. Na pia Charles Mzinga alikuwa akisoma pamoja na ndugu William Damson, yani Puza, ambaye alikuwa akipinga sana kuonewa kwa wanafunzi wadogo. Mwanakwetu akiwa msibani akasema moyoni, kweli wapo watu wanazaliwa wachungaji tangu matumboni mwa mama zao, akiwamo mchungaji Charles Mzinga. Mwanakwetu moyoni akamwombea heri mchungaji Charles Mzinga katika msiba huu wa baba askofu mstaafu Joseph Matayo Jali. Jambo lingine ambalo lilimstaajabisha mno Mwanakwetu siku ile ya Agosti 21, 2024 ni matamshi ya maneno ya Kiswahili kizuri cha askofu wa dayosisi ya Mwanga Chedieli Sendoro, akiwa kama Mswahili wa Tanga au pwani ya Tanzania.
Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Kwa hakika baada ya maziko haya siku zikapita, na Septemba 9, 2024 Mwanakwetu aliona katika vyombo vya habari juu ya kufariki kwa Askofu Chediel Sendoro katika ajali ya gari hapo Kisangiro, huku ikielezwa kuwa atazikwa Septemba 17, 2024, ambapo mwili wake umelazwa kaburini. Hapo hapo Mwanakwetu alisikitika sana, huku akiyakumbuka hayo yote yaliyojenga makala haya. Mwisho akayakumbuka maneno ya askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani na mkuu wa KKKT Tanzania Askofu Alex Malasusa msibani siku ile Agosti 21, 2024, akisema maneno haya: jamani leo hapa tupo msibani, lakini hakuna ajuaye nani anafuata baada ya msiba huu. Hivyo tuwe tayari siku zote katika maisha yetu.
Ibada hii ni ibada ya kutukumbusha sisi juu ya maisha yetu mafupi yaliyo katika ulimwengu huu, lakini pia kumbuka ushuhuda na utumishi wa Baba Askofu, na tatu, kumshukuru Mungu kwa dayosisi hii ambayo Mungu aliwapa zawadi ya mtumishi huyu.
Kwa hakika maneno haya yalirudiwa karibu mara 5 hadi inamalizika. Mwanakwetu alijawa na huzuni tele alipoyakumbuka maneno haya.
Kwetu anasema nini siku ya leo? Kikubwa MwanaKwetu anatoa pole kwa mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Askofu Alex Malasusa kwa msiba huu wa Askofu Chediel Sendoro wa Dayosisi ya Mwanga. Pili, anatoa pole kwa Wakristo wote wa Dayosisi ya Mwanga, na mwisho anatoa pole kwa familia nzima ya Askofu mstaafu Elinaza Sendoro. Kumbuka tu hakuna ajuaye nani anafuata. Buriani Askofu Chediel Sendoro. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.